Children.
Wakulima wa kahawa kaunti ya Kirinyaga wametoa ilani kwa wasimamizi wa mashirika ya ushirika dhidi ya kutoa maelezo yao kwa wizara ya mashirika wakati serikali inapanga kutekeleza mfumo wa malipo ya moja kwa moja kwa wakulima. Mfumo huo wa malipo ya moja kwa moja kwa wakulima wa kahawa ulizinduliwa na serikali ili kulainisha mbinu ya malipo kutoka kwa wanunuzi wa kahawa hadi kwa wakulima kupitia mashirika ya ushirika. Mfumo huo umepata upinzani kutoka kwa wakulima walio kwenye mashirika kadhaa ya ushirika wakipendekeza mfumo wa awali wa pesa kutumwa kupitia benki na mashirika ya kifedha. Wakulima wa kahawa kaunti ya Kirinyaga wamepinga mfumo huo wakiitisha kufurushwa wanachama wa bodi iwapo watakubaliana na agizo la serikali la kutoa maelezo ya wakulima bila idhini yao.
Nataka kusema Bwana Chairman wa Baragwi ambaye tunakuheshimu na tunasema ni asante sana kwa kusimamia factory 12, ya kwamba usipeane data zetu kama wakulima. Mwenye anataka mwambie, wacha nikuitie wakulima wakupee, tukutane mundu kwa mundu.
Sisi hatutaki pesa yetu tulipo na M-Pesa ama hiyo nini wanataka kutumia ya DSS. Sisi tunataka kahawa yetu venye ilikuwa inapelekwa kwa milling, tunaletewa pesa yetu through the board members wenye tumechagua. Pesa yetu i follow the same same protocol.
Sasa tunataka kupatia Oparanya onyo, ajue kahawa yetu ya Kirinyaga sio yetu, na hakuna information yoyote atakuja kupata hapa Baragwi.
Enda huko mbele na niwaambie mmekataa, kwa sababu nyinyi ndio wakulima na nyinyi ndio wenye kahawa na nyinyi ndio wenye pesa. Nitaenda na nipeleke malalamiko yenu.
Mpango wa kujumuisha jamii.